Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad amewaahidi Wazanzibari kuwa serikali yake itaweka kipaumbele kujenga uchumi imara na wenye miundombinu ya kisasa. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti kutoka Zanzibar.
Maalim Seif Sharif ametoa ahadi hiyo katika mkutano wake wa kampeni wa chama hicho cha kuwania urais wa Zanzibar, alipokuwa akiwahutubia mamia ya wanachama, wapenzi na wakazi wa Zanzibar katika kiwanja cha Alabama wilaya mjini hapa Zanzibar, ambapo amesema miundombinu ya bandari na uwanja wa ndege itajengwa ndio kipaumbele cha kujenga uchumi wa nchi.
Lipa kipaumbele ni suala zima la uchumi wa Zanzibar. Sawa sawa, uchumi wa Zanzibar. CCM hawawezi hata siku moja kujenga uchumi imara. Miaka mingapi sasa hivi? 50 na mangapi? 56. Kama ana uwezo miaka yote hiyo, mbona hakutujengea uchumi imara? Hawana uwezo. Sawa sawa. Na mimi nawaambieni Wazanzibari wenzangu kwamba hata akaja astaghfirullah malaika akasema yeye anagombea kupitia CCM, na hata kama ana nia njema kwa mfumo wa CCM hawezi hata siku moja kutekeleza.
Huyo amesema serikali yake itaimarisha sekta za kijamii ambazo Zanzibar itakuwa kituo cha mawasiliano ya kimataifa. Huku mmoja ya kiongozi mwandamizi wa chama hicho Mansur Yusuf Hamid amesisitiza ACT imepania kuleta mabadiliko ya nchi na kuondosha mvutano wa kisiasa na kujenga umoja.
Mpo na sisi baadaye tutaweza kuanzisha shirika la ndege la Zanzibar. Na msidhani kwamba serikali ndio inatoa pesa zake, msidhani hivyo. Yako makampuni mengi tu wanataka hili jina tu Zanzibar.
Ndani ya dakika 6 Maalim Seif alisema tuna hajiri, na sote tukatoka kafu tukaenda zetu ACT Wazalendo. Huyo ndo Maalim Seif. Lakini ndugu zangu, tuna tatizo sisi. Nina wasiwasi mkubwa kwamba hatuamini nguvu zetu zinazotokana na wingi wetu.
Kampeni za urais zinazidi kupamba moto huku vyama vya CCM na ACT Wazalendo ndivyo vyama pekee vinaonekana kujipanga zaidi, huku vyama vingine vinaendelea kufanya kampeni zao kwa kujipanga na sio kila siku kama vyama hivyo, ingawa vyama hivyo vinakuwa vinaendelea katika visiwa vyote viwili kampeni zao Unguja na Pemba. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.